Faman taraka shay'an min dhalika kaslan au mujunan adabnahu alayhi wa kana naqisa al-iman. Kwa hiyo atakayeacha moja katika hivyo vitu vitano, atakayeacha moja katika nguzo za imani kwa uvivu au kwa uovu, huadabishwa na ni mpungufu wa imani. Mtu asali, hapana usali, mimi mama yangu ni Muislamu na baba yangu Muislamu na mimi jina langu la Kiislamu. Sasa una si sali, hataki kusali, huyo tumwadabishe Sheikh. Ikiwa kama wewe ni kiongozi, mfunge au mpe adabu, mpe adhabu ambayo itamwadabisha. Ikiwa wewe ni mzazi, mtoto wako hataki kusali, muadabishe. Kama shafikia kubaligh, hata kishafikia miaka 10, muadabishe, simuache tu hivi hivi. Kuna watu wengine wanaacha sheria za Kiislamu mujunan, kwa uovu, waadabishwe. Mtu yule mtu mwenye juu yao awadabishe. Si mtu anashindwa kusali kwa sababu kuna machi, mtu anashindwa kusali eti kwa ile gala kwa story nzuri nzuri, sala inatoka, amekaa tu yeye, huyo anaadabishwa, kiongozi anamwadabisha. Tena mtu kama huyo anastahili kupelekwa kwa kiongozi, kwenda kumteta bwana fulani hakuja na sali kiongozi. Kuna watu wanajuzu kuwateta na huyu yuko miongoni mwao. Au namuona mtoto wa mzee fulani yuko na uovu fulani, unaenda kumteta kwa mzazi wake ili amkosoe, inakubalika. Au ni katika watu wanajuzu kuwateta, sawa eh? Au rafiki, unajua bwana huyu jamaa rafiki yake ni fulani na anakuwa anamheshimu sana, nikienda kumshtaki akimlingania atasikia, atamsikia kuliko mimi, unamfikishia habari. Au mke, mume, unajua kuna rafiki yako iko na mke wake, mke wake ni mtu mwema, lakini rafiki yako huyu akija kwenye ligala lenu ya sali, mnamwambia tu tukasali, hasali, unaenda kumshtaki kwa mke wake, huenda mke wake akamwadabisha. Wanawake wako na adabu, wako na adhabu zao, huwa wanawaadhibu waume zao, watarudi kwenye mstari tu, sawa eh? Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, pindi mtu anapoacha nguzo katika nguzo za Kiislamu kwa uvivu au kwa uovu, aadabishwe na yule mwenye anastahiki kumwadabisha. Na mtu mwenye anastahiki kumwadabisha anaweza akamrufaisha, akampeleka, akaenda kumteta kwa wale ambao watamwadabisha. Unaweza ukampeleka ukaenda kumteta mtu fulani afanya madhambi, ukamlingania kusikia, ukampeleka shekhe, ukamfikisha kwa ile ukubwani kwa watu watamwadabisha, kama ni kiongozi, kama ni mzazi, kama ni rafiki wa karibu, kama ni tajiri wake, kama ni bosi wake. Kwenye makazi tunapofanya upungufu tunashtakiana. Kwani kwenye mambo ya dini tusishtakiane?